Tushirikishane tone la upendo, utoto mtakatifu.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu daima. Usafi kwa Yesu, usafi kwa Yesu, usafi kwa Yesu. Tumeupata, tuudumishe haki na amani miongoni mwa watoto. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Hamjambo
Hatujambo.
watoto, mpo?
Tupo, tupo kabisa ndani ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume la kimisionari wa kidogo tu, shetani naye tupa kule, nyang'a nyang'a,
Shetani kuna pa kule, nyang'a nyang'a, shetani naye.
Tupa kule, nyang'a nyang'a.
Nimeamua kutumia salamu hiyo kwa sababu namna ambavyo neno la Mungu linapandwa ndani mwetu ili tuweze kumtupa shetani kule, ni lazima tuwe na udongo mzuri. Ni lazima mioyo yetu iweze kulipokea neno hilo ili liweze kuzaa nini? Matunda. Kwa namna ya pekee napongeza sana parokia ya Kisasa kwa namna ambavyo wamefanya maandalizi ya mafungo haya. Ni kitu cha pekee sana katika parokia nyingi katika nchi yetu hapa Tanzania. Wachache sana wanafanya mafungo. Ninyi mnafanya mafungo kuanzia jana na leo mtamaliza mafungo haya kwa ajili ya maandalizi ya kuwa askari hodari wa Yesu Kristo. Ni jambo jema sana na nampongeza sana paroko wenu. Na namna ambavyo mnapofanya maandalizi haya ya kuwa askari hodari wa Yesu Kristo ni namna ya kulipokea neno la Mungu, neno hili ambalo Kristo mwenyewe anapanda ndani mwetu ili likazae matunda. Na maandalizi haya ni yale ambayo kama watoto hampaswi kuwa, au neno hilo linalopandwa ndani mwenu lisipandwe kama yule mpanzi namna alivyokuwa akipanda mbegu zake, nyingine zilianguka katika njia, ndege walipoziona ndege wa angani wakazila, si ndio? Kwa sababu ni kitu hiki ambacho mnafanya, mnatengenezewa kuwa na ule udongo mzuri, ili kweli unapoonekana na watoto wenzako au unapoenda kuinjilisha kwa watoto wengine, watu wanapokutazama wamuone nani? Kristo. Mnapofanya maandalizi haya ya kina, tunaondoa ile hali ya kuwa na jiwe ndani ya mioyo yetu, kuwa na moyo wa jiwe, kuondoa ule umwamba. Tunaposikia neno hili, Kristo anapofundisha kwa mfano na kutufafanulia neno hili, tusije tukawa nini? Mwamba, bali neno hilo liingie na lipenye ndani ya mioyo yetu kabisa na kuzaa matunda. Ndicho ambacho tunalenga leo hii. Au neno hilo lisije likawafanya kama watoto, namna ambavyo mnafanya maandalizi haya kwa ajili ya kipaimara, mkaje likawa neno hili linapandwa kati ya nini? Ya miiba. Unasongwa na shughuli za ulimwengu huu, unasongwa na shughuli nyingi ndani ya familia, unasongwa na shughuli nyingi ndani ya jamii, unashindwa kutenda kama mtoto, au unajali masomo zaidi kuliko hata kusali, kitu ambacho hakistahili kabisa. Lazima vitu vyote viweze kwenda nini? Sawa. Masomo yaende sawa na kusali iende sambamba pamoja na haya masomo. Lazima tumtangulize Kristo kwanza, ili yeye mwenyewe ambaye anapanda neno hilo lituangazie mara zote, ili tuweze kufanya vizuri katika masomo yetu. Tuko pamoja? Kwa hiyo tunapofanya mafungo haya au mnapofanya mafungo haya kwa ajili ya maandalizi ya kipaimara, kuwa askari hodari wa Yesu Kristo, ni lazima kila mmoja mara zote katika maisha yake, isiwe tu kwa sababu ya kipindi hiki mnapofanya maandalizi ya kipaimara. Hapana, bali ni siku zote katika maisha yako lazima ulisome neno la Mungu, kwa kuwa neno hilo ni nuru ya kutuangazia katika maisha yetu. Usiposoma neno la Mungu huwezi kuona mbele yako, huwezi kuona kesho yako kama mtoto. Lakini mara zote ninaposoma neno la Mungu na kuliishi, kwa kuwa linakuwa limewekwa ndani ya udongo mzuri, hakika neno lile linaniangazia kama mtoto, linaniangazia kama mtu mzima, na kwa kutumia neno hilo nitaweza na kukabiliana na changamoto zote ambazo nakumbana nazo katika maisha yangu. Hata kama mtoto, zipo changamoto ndani ya familia. Ukiwa unasoma kule shuleni kuna changamoto. Neno la Mungu hili ambalo kama limepandwa ndani ya udongo mzuri, hakika tunaweza kuvumilia. Ndio maana Kristo anasema ya kwamba yule ambaye alipokea neno hilo, sehemu ambayo amefanya maandalizi katika moyo wake, anaweza kuvumilia tabu na changamoto ambazo anakumbana nazo. Hivyo katika adhimisho la sadaka ya misa hii takatifu, Mnapofanya maandalizi yenu haya kwa ajili ya kipaimara hapo kesho, ni lazima kila mmoja amuombe Mama Bikira Maria ili kwa maombezi ya mama huyu aweze kulipokea neno la mwanaye, aweze kupokea neno la Kristo liweze kumwangazia katika maisha yake, na kile ambacho mnaenda kupokea hapo kesho, sakramenti ya kipaimara, muweze kuwa kweli askari hodari wa Yesu Kristo na mkawe Kristo mwingine kule ambako mtaenda kama watoto, iwe ni shuleni, iwe ni nyumbani au sehemu yoyote utakayo kuwapo. Tuombe neema ya Mungu na nguvu ya Roho Mtakatifu ili mara zote tulisome neno la Mungu namna ambavyo, kwa kuwa Jerome anatuambia kwamba kusoma neno la Mungu ni Mungu anaongea na sisi. Mungu aongee na ninyi kama watoto ili kila mmoja aweze kutambua karama na kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amemwekea katika maisha yake, aweze kutambua kesho yake, ili Mungu aendelee kumbariki na kumwangazia, kila mmoja aweze kufikia lile hitaji la moyo wake. Kristo tumaini letu.